Bado ngoma ni ngumu na bado pia sasa kumekuwa na mzidiko wa mtafaruko sana wa maneno, lakini pia katika kumkosoa Paul Makonda kwamba amekuwa akiwadhalilisha watendaji wengi katika sekta mbalimbali. Lakini sasa kwa mujibu wa Paul Makonda, baada ya kuweza kujibu LHRC kuhusiana na upande ambao walijaribu kutolea mfano kwamba kipindi ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi yetu, lakini pia ambaye amezidi kufanya ubora wa hali ya juu sana katika kutengeneza amani, kwamba kipindi ambacho amekuwa akitukanwa kwa mitandao ya kijamii, watu wengi walikuwa kukaa kimya, tena viongozi wa juu. Sasa baada tu ya yeye kama yeye kuweza kuvubuliwa kwa hiki ambacho kinazidi kueleza kwamba Paul Makonda amekuwa akiwadhalilisha watu kadha wa kadha, lakini pia amekuwa akiangalia madhaifu ya viongozi bila kuangalia madhaifu yake binafsi, ambapo tunajua binadamu hatujakamilika. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, kabla hujamnyoshea kidole mwenzio, wanasema kuna vinne vinakuangalia wewe, yaani kipindi unavyokinyosha kidole kimoja, lakini pia kuna vidole vingapi vinakuangalia wewe. Sasa hapo ndo kumekuwa na mtiti mkubwa, ngoma imeanzia hapo. Kama ngoma kuwa ngumu, basi imeanzia hapo. Ila cha msingi tukutane kwenye comment, ushauri, maoni kuhusiana na Paul Makonda katika hiki ambacho kinazidi kuendelea. Hii ni Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe.